Ya mchezo bora wa match.
Hakika Jess iliyo kwa Mali kama cross ndani akacheza kwa kichwa. Ni ndugu hawa, wanajuana vizuri, wote ni wa Mali, Sadio Kanoute na Djigui Diarra, na wote kabla ya kuja Tanzania walikuwepo kwenye kikosi cha Stade Malien, wanafahamiana vizuri sana, wamecheza pamoja kwenye klabu, lakini kwenye timu ya taifa ile ya CHAN, lakini kwenye jumla ile Eagles yupo Djigui Diarra peke yake, Kanoute hayupo. Hakika na Kibu Denis Prosper, ishara anayoionyesha ni kwamba pengine Simba wanahitaji sana huu mchezo, lakini yeye anauhitaji zaidi, akiwa na kumbukumbu nzuri katika mechi mbili za mwisho waliokutana miamba hii, kwa maana msimu uliopita wa ligi kuu mchezo wa mwisho, lakini mchezo wa msimu huu wa kwanza, achana na ule wa ngao ya jamii ambao amekutana zote mbili, aliwafunga, anauhitaji tena na mchezo huu.
Enzo Kabake. Substitution for Yanga Sports Club, out player jersey number 13, Morris Musa, in player jersey number 30, Enzo Kabake.
Hakika ni nafasi nzuri sana hii, nafasi nzuri zaidi katika kipindi hiki cha kwanza mpaka wakati huu. Sadio Kanoute yeye na Djigui Diarra. Djigui Diarra alikuwa anasubiri tu, lakini anazidi uzoefu. Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake, na Hussein Kazi akaenda kucheza miguu ya Stefan Kiazizi ndani ya eneo la hatari. Nini atakifanya? Ahmed Arajiga anafunika. Stefan Kiazizi, the Stallion, farasi wa vita kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, ana uwezo wa hali ya juu, nafasi ya kuandika bao lake la 15 katika kampeni ya msimu huu, miongoni mwa nyota ambao wanatikisa vichwa vya habari barani Afrika, akihusishwa na klabu mbalimbali kubwa.
Prosper anaonekana kuwa ndio mwiba zaidi katika safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hapa alikutana na Ibra Baka. Ibra akakaa katikati ya Kibu Denis na mpira ili kumnyima nafasi, mambo yakawa magumu kwa Kibu Denis na inakuwa goal kick, na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale. Alipeleka mali upande wa kushoto wa kwake, ni kama alikwenda kufumua mshono ambao waliutengeneza Simba baada ya kichapo cha Novemba to remember tarehe 5. Umiliki wa kandanda 52% kwa Yanga. Hakika maarifa makubwa aliyoyafanya na Stefan Aziz Ki, licha kwamba mpira haukumpata ile vipas, lakini alimpigia makofi kwamba ulifanya vizuri, ulifanya kilichostahili. Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba. Joseph Gede anamtambuka mlinda lango kutoka Morocco Ayubu Lakred, anamzidi maarifa. Wote hawa walikuwa kwenye kikosi cha AS FAR Rabat, wanafahamiana vizuri sana. Joseph Gede anaandika bao lake la tatu katika ligi kuu ya NBC. Mwamba kweli kweli katika zile mechi ambazo zinakuwa zinahitajika zaidi kwa upande wa Yanga. Joseph Gede anajibu, alijibu dhidi ya Belouizdad, anajibu dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kazi ipo leo, bado hawajasema. Biloko ya kulia, chakula kitamu wanakionyesha wananchi Young Africans.
Young Africans 2, Simba Sports Club 0.
Hakika haitakiwi kuwa business as usual katika mipira hii ya kutengwa. Matumizi ya kichwa kwa Sadio Kanoute ni makubwa, uwezo mkubwa na wastani mzuri wa kucheza mipira ya kichwa, lakini ukipata target ndio shughuli ilipo. Mara nyingi huwa akitoa nje ya lango.
Shika anamwangalia kijana wake Chama, alifanya naye kazi Berkane. Ilikuwa nafasi nzuri ile ambayo ikapita, ila alichelewa kuupata mpira. Watengeneze tena nyingine, ile imeshindikana.
Mabadiliko mawili kwa Simba Sports Club. Goli la kwanza kwa Simba Sports Club kufunga na mchezaji jezi nambari 14
Alikuwa anauliza huyu Ibra Baka ndiye ambaye anazungumzwa, ndio huyu hapa yuko chini amekalia nyasi
14, Michael Kope.
yenye nguvu na kasi. Alijitahidi kunyosha lakini hakuipata target. Mambo yalikwenda tofauti. Kabumbu inaendelea, muda wowote tunaweza tukasikia kipenga.